Wakati dimba la AFCON linaendelea Abidjan, Ivory Coast, timu mbalimbali zinaendelea kuboronga, timu kubwa ambazo zinatarajiwa sana kufanya vyema. Mwisho wa siku tunaona matokeo tofauti kabisa. Hapo jana kulikuwa na mechi tatu: Mali dhidi ya Afrika Kusini, kulikuwepo na Burkina Faso dhidi ya Mauritania, wana Burkinabe wakasema kwamba ni wakati wao. Lakini mwisho wa siku mechi ambayo ilishangaza wengi ni mechi kati ya Tunisia na Namibia. Hatukutarajia sana kama matokeo yangekuwa hivyo, lakini mwisho wa siku ni kwamba Mende ameangusha kabati. Mkangai anasema kwamba anashangaa ni kwa nini, lakini mwisho wa siku ukiangalia vizuri wachezaji wanaoshirikishwa kwenye dimba la AFCON, wachezaji wa Afrika wa timu kubwa ni wachezaji wazee, vijana wamewekwa pembeni. Ndio maana timu kama Namibia, watoto wadogo ambao wamepata nafasi jukwaa kubwa kabisa kujitangaza, wanafanyia kwao. Lakini hapo studioni kama kawaida ninaye Mkangai, siko peke yangu. Mkangai, hujambo?
Nashukuru sana Papa Mwangere.
Hali za kwako?
Kwema?
Ehe.
Mungu anasaidia.
Jana kuliendaje?
Na nashukuru ulikuwa unaniambia kwamba huenda ameenda akaangusha kabati. Na kitu ambacho nilikwambia jana pia unakiunga mkono kwamba mpira unabadilika. Uliona kikosi cha Tunisia. Wengi ni wachezaji wamecheza zaidi ya miaka nini makala mara 8. Kuna mtu amecheza makala AFCON 8 times.
Hii ni miaka 15 na
Inakuonyesha kwamba ni mtu ambaye amechoka.
amechoka.
Huyu ni mtu ambaye okay, amecheza mara 8 ni kama amecheza more than 15 years. Ni mtu ambaye anakuonyesha kwamba mpira wa kisasa ni tofauti sana. Energy level yake na vijana wa leo ni tofauti sana. Wale Namibia, wale ni vijana ambao they are committed. Kwa sababu ukienda katika viwango vya FIFA, Namibia nambari 115, 115, alafu timu namba 28 ambayo ni Tunisia, na ilipigwa, na hata sikupigwa tu, ulikuta walikuwa na nafasi zao walitengeneza, walizibuni mara si moja mara mbili ukiwa unaangalia Namibia. Kwa hivyo inakuonyesha kwamba mpira unabadilika na ndio funzo kwetu. Kwa mfano hata si mechi ambayo tumecheza nyingi, mechi za CECAFA, nini za kirafiki, mechi ambazo ni kutoka nje ya Kenya, mechi za kufuzu wapi na kule, unakuta wachezaji ambao walicheza AFCON 2019 bado wanacheza wakati huu. Timu yetu ya Kenya, wachezaji wengi nafikiri wamechoka.
Cheza kwa sasa na ndio tunatarajiwa watufungie mabao.
Tukubali kwamba mpira unabadilika na nafaa tuende na wakati
Lakini pia ulisema kitu cha maana sana jana kwamba ni nafasi kwa vijana wadogo, ni jukwaa kubwa sana kujitangaza.
kujitangaza. Na wajua vijana wadogo wanasemaje? Ukiangalia sasa kijana kama kutoka Namibia, bwana mdogo anaangalia Jackson yuko Chelsea, anaangalia hii nafasi ya Jackson nitafanyia pia nichezee timu ya Chelsea, lazima nionekane naweza funga bao ama nicheze mpira mzuri Chelsea.
Chelsea.
Na naangalia kuna kijana ambaye anajua kwamba timu ya Manchester sasa inatafuta wachezaji, lazima ujitume. Kuna mtu ambaye sasa anataka kuonyesha kwamba kule Europe, AC Milan, Inter Milan, hata ukienda Belgium wanajituma
Wanacheza kwa bidii, wanajituma.
kwa bidii na
Kwa kizungu tunasema they have nothing to lose.
nothing to lose.
Hizi ni timu ndogo, hazina hadhi.
Yeah. Wajua hilo neno nzuri hilo. Wanakuambia nini? Wajua Tunisia wako under pressure. Nyinyi ni timu kubwa, mna uzoefu katika AFCON. Namibia ilikuwa ni mechi yao kwanza kushinda katika AFCON. Kila ukienda walikuwa ni mechi nzuri, draw nyingine zote wamepigwa.
Wamepigwa.
Ilikuwa mechi ya kwanza. Sasa ilikuwa kwamba atapigwa. So guys, ingia kwa uwanja, enjoy, relax.
Ushindi huu unamaanisha nini kwa vijana wadogo?
Namibia ni msukumo. Wanajiuliza swali kubwa sana, kama tumempiga Tunisia, hii ni timu bora. Ukienda katika ligi ya Tunisia, miundo misingi si kama Namibia, viwanja vizuri.
Namibia.
Timu za Namibia za Tunisia, Esperance wanacheza Club Africain, wanacheza katika michuano ya ubingwa Afrika. Wao Namibia hawana timu ile kubwa inajulikana. Kama tunaweza mpiga Tunisia, inamaanisha kwamba tunaweza mpiga mtu yeyote katika mashindano, hata sana wa Kenya tutampiga. Yaani tunakufa naye. Sasa inakuonyesha kwamba ile bidii tu, bidii, na nafikiri itawachochea wengi.
Nakufa naye.
Sasa Namibia inafaa ionyeshe timu kama Tanzania kwamba, ama ionyeshe timu za huku chini kama Mauritania. Tunaweza, uwezo tunao.
Wana uwezo, wana nafasi ya kushinda usiku wa leo.
Uwezo wanao.
Sijui kama Tanzania wanakusikiza Mkangai kwamba wafanye.